Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi.
Lakini vile vile katika zama hizi watu wamekuwa wanafadhilisha vikundi na vikoba kuliko dini. Yanaweza ukakuta kina mama katika mambo ya vikoba wako wengi wanajaa, lakini nenda ukaangalia katika darasa analofundisha mwalimu dini, walioko hapo akina mama ni wachache. Lakini siku ya kikoba mama anajiandaa mapema, tena anawahi vizuri sana. Lakini siku ya darsa ima aende au asiende. Kwa hiyo hizi ni zama ambazo watu hawapendi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hichi mlichokionyesha, hii inaonyesha ya kwamba wamama wa maeneo haya wanapenda dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mada yangu niliyokabidhiwa kwa leo, nitazungumzia al-akhta'u allati tufsidu tarbiyata al-abna'i, makosa ambayo ni sababu ya kuharibu malezi ya watoto. Kuna baadhi ya mambo ambayo akiyafanya mzazi anaharibu malezi ya mtoto wake au malezi ya watoto wake. Kabla hatujaanza kutaja makosa hayo, kila mmoja katika sisi anafahamu na anaelewa umuhimu wa malezi, kuwalea watoto katika malezi mazuri. Watoto hawa tulionao, usipowapa malezi mazuri, hawa wanasubiriwa na makundi maovu, wanasubiriwa na watu wabaya. Watoto hawa wanasubiriwa na wanywa pombe. Wanywa pombe nao pia huwa wanafanya dawa, wanalingania kwamba waweze kupata makundi ya watoto waingia katika unywaji wa pombe. Sasa kama haujampa malezi mazuri mtoto wako, unaweza ukaja ukashangaa siku miongoni mwa masiku ukasikia kwamba mtoto wako ni mlevi anakunywa pombe. Ukashangaa kwamba huyu naye ameanza lini? Amejifunzia wapi? Huyu mtoto amepewa malezi hayo na watu waovu, baada ya wewe kuzembea katika kumpa malezi mazuri. Watoto hawa wanasubiriwa huko mitaani na walaunga, watumiaji wa madawa ya kulevya wako mtaani, katika mitaa yetu wako wanawasubiri hawa watoto wawafanyie dawa na wawaite ili waweze kujiunga na wao. Sasa kama haujampa mtoto wako malezi mazuri, siku miongoni mwa masiku unaweza ukashangaa unaambiwa kwamba mtoto wako ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Ukashangaa kwamba mtoto huyu ni nani amemfikisha huko. Hii ni kwa sababu wewe mwenyewe haujampa malezi mtoto wako. Lakini vile vile unaweza ukashangaa kwamba mtoto wako amechukuliwa na wavuta bangi, amechukuliwa na wavuta sigara. Ukashangaa siku miongoni mwa masiku mtoto wako ni miongoni mwa watu wanaovuta sigara. Nani aliyemfundisha?
Amefundishwa na makundi maovu mtaani baada ya wewe kuto kumpa malezi mazuri. Lakini pia kuna kundi la mashoga. Hawa nao pia wanafanya dawa, wanalingania katika mitandao ya kijamii, wanawaita vijana wajiunge na wao. Sasa kama haujakaa na watoto wako ukawatahadharisha na makundi haya maovu, unaweza ukaja ukashangaa mtoto wako ameingia huko na mtoto wako ni shoga, ukaanza kushangaa kwamba mtoto huyu imekuwaje amefika huko. Amefika huko kwa sababu wewe haukuwa tayari kukaa naye na kumweleza na kumpa malezi mazuri, tena bila kuona aibu. Yaani mama unaweza ukaona nitakaaje na kijana wangu namueleza namtahadharisha na kundi la mashoga, nitaanzia wapi? Wewe kama unashindwa mahala pa kuanzia, wataanza wao, na siku miongoni mwa masiku utakuja kumkuta kijana wako ameingia huko. Kwa hiyo hawa watoto, hawa vijana tunatakiwa tukae nao, tuwaeleze na kuwatahadharisha na makundi yote mabaya ambayo yako katika dunia hii, ambayo yako katika mkoa wetu, ambayo yako katika mtaa wako unakoishi. Mtahadharishe mtoto wako na makundi maovu. Mwanadamu anapofariki huwa anaacha watoto. Ima anaweza akaacha watoto wema, ima anaweza akaacha watoto waovu. Ni kutegemeana na namna utakavyowalea watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-insan, anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake huwa yanakatika, haendelei kunufaika na matendo yake, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu mwanadamu ataendelea kunufaika nayo hata baada ya kufariki. Yani wewe uko katika kaburi lako unaendelea kunufaika na mambo hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallama akayataja baadhi ya mambo hayo akasema, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Mtu amejenga msikiti au ameshiriki katika ujenzi wa msikiti, mtu amejenga madrasa, watu wanasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ameshiriki katika kujenga madrasa, au amechimba kisima, watu wanatumia maji. Hiyo ni katika sadaka zenye kuendelea. Au katengeneza barabara, katengeneza njia, watu wanapita, anaendelea kupata thawabu hata akiwa katika kaburi lake. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu yenye kupatiwa manufaa. Mtu amefundisha wanafunzi wake, na hao wanafunzi baadaye wakawa na wao pia ni walimu, wakawa mashehe, wanawafundisha watu kheri, watu wananufaika. Huyu mwalimu hata akiwa katika kaburi lake anaendelea kunufaika na yale matendo ya elimu ambayo yanaendelea. Au muhadhara kama hii, watu wamekuja katika muhadhara kama huu, waandaji wake na wale walioshiriki katika kuwezesha muhadhara huu, watu wakanufaika, watu wakaendelea kuyafanyia kazi haya watakayoambiwa leo, na wao vile vile hata watakapokuwa katika makaburi yao wataendelea kunufaika na elimu hii inayotolewa katika eneo letu hili. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayekuwa ameachwa na mzazi wake, mtoto mwema ambaye anamuombea mzazi wake dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mwanadamu anapofariki huwa anaacha watoto, ima watoto hao yawezekana wakawa ni watoto wazuri, ima watoto hao wakawa ni watoto wema, au wakawa ni watoto waovu. Kama ni watoto wema, utaendelea kunufaika na ule wema wao ambao wanaufanya, wakifanya ibada, wanaposwali wanapata thawabu, na wewe mzazi ukiwa katika kaburi lako unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama uliacha watoto waovu, umeacha wala mirungi, umeacha wavuta bangi, umeacha wavuta sigara, umeacha walevi, umeacha mashoga, umeacha matariku swala, unaendelea kupata madhambi ukiwa katika kaburi lako. Kila ovu watakalolifanya na wewe utakuwa una sehemu yake. Kwa ndugu zangu katika imani, tarbia, Malezi ni jambo ambalo ni muhimu sana Muislamu kulifanyia kazi na kulizingatia na kulifuatilia kwa ukaribu, ili ifikie mahala uondoe dhima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe umewapa watoto wako tarbia nzuri, uwe umewapa watoto wako malezi yaliyokuwa mazuri. Laqad hatha al-Islam ala tarbiyati al-awladi wa muhawalati wiqayatihim min an-nar. Uislamu umehimiza kuwapa watoto malezi mazuri. Kwa kuwapa malezi mazuri iwe ni sababu ya kuepushwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwapa malezi mazuri iwe ni sababu ya wao kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Muislamu anatakiwa kujitahidi kuwapa watoto malezi mazuri na kujitahidi kuwaokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kujitahidi kuwapa malezi ambayo yatakuwa ni sababu ya wao kuepushwa na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mmeamini, ziokweni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utawaokoaje watoto wako na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyakuwa haujawapa malezi mazuri? Watoto wako wataipataje pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyakuwa haujawapa malezi yaliyokuwa mazuri? Kwa ndugu zangu katika iman, tukiingia katika mada yetu moja kwa moja ambayo ina kichwa cha habari kinachosema makosa ambayo yanaharibu malezi ya watoto. Al-khata'ul awwal, kosa la kwanza, adamu al-adli baina al-abna au baina al-auladi, ni kuto kufanya uadilifu kati ya watoto. Umejaliwa watoto kama ni watano, wa kike na wa kiume, wakubwa na wadogo, unatakiwa uwe ni mwenye kuwafanyia uadilifu. Jamani, hebu tunaomba hizi simu zitolewe hizo sauti. Simu hizo zinazoita toeni sauti au zima kabisa, ili usiwatoe watu katika hiki ambacho wanakisikiliza. Kwa kosa la kwanza ambalo wazazi huwa wanalifanya ni kuto kufanya uadilifu kati ya watoto wao. Kuto kufanya uadilifu katika kuwagawia mfano mali, kuto kufanya uadilifu mfano katika kuwasomesha. Mtu anaweza akaamua mtoto huyu kwa kuwa nampenda zaidi kuliko wengine, nampa nyumba fulani, nyumba fulani bana ya mahala fulani, nyumba hii ni ya mtoto fulani, penda. Au shamba fulani nampa mtoto fulani kwa sababu nampenda, au mtoto fulani kwa sababu nampenda nitamsomesha katika shule ya ghali. Huyo nampenda, nampeleka katika shule nzuri, English medium. Lakini huyo kwa kuwa simpendi, nampeleka tu kwenye hizi shule za kawaida. Huo sio uadilifu. Huko utakuwa unatengeneza kitu ambacho kitakuja kukutafuna baadaye. Mzazi unatakiwa uwe ni mwadilifu kati ya watoto wako. Unapokosa uadilifu kwa watoto, unaweza ukatengeneza mazingira mabaya. Unaweza ukatengeneza mtoto akawa na kuchukia. Unaweza ukatengeneza mazingira ya wao kwa wao kuchukiana, kwamba huyu bwana yeye anapendwa na mimi sipendwi, akaanza kuchukiwa na wenzake. Wewe leo upo, yawezekana kesho hautokuwepo, lakini utakuwa umetengeneza uadui mkubwa kati ya watoto wako kwa sababu ya kuwapendelea baadhi na wengine ukawa si mwenye kuwapendelea. Katika hadithi ambayo imepokelewa na An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, Nu'man anasema a'tani abi atiyatan, sema siku moja baba yangu alinipa mali, Baba yangu alinipa zawadi, na zawadi hiyo inasemekana alipewa ghulam, alipewa kijana wa kumhudumia, alipewa mtumishi, alipewa mtumwa. Baada ya kupewa mtumwa huyo, faqalati Amratu bintu Rawaha ummu Nu'man, mama yake na Nu'man akasema kumwambia mume wake, la arda hatta tushhida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hicho ulichokifanya cha kumpa Nu'man sehemu ya mali, sitoridhia kitendo hichi mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama awe ni shahidi. Nenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ukamwambia awe ni shahidi wa hili, kama ataridhia basi utampa Nu'man hii zawadi ambayo umempa, na kama Mtume atakataa basi hautaweza kumpa. Baada ya kuambia maneno hayo na mke wake Bashir, faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema, inni a'taitu ibni, hakika mimi nimempa mtoto wangu min Amrata binti Rawaha, ambaye amezaliwa na mke wangu anayeitwa Amra binti wa Rawaha, atiyatan, nimempa zawadi, nimempa mali. Fa amaratni an ushhidaka, mke wangu akaniamrisha mimi nije kwako wewe ili uwe ni shahidi katika jambo hili. Ya Rasulullah, e Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema kumuuliza Bashir, a'ataita saira waladika mithla hadha, na watoto wako wengine umewapa kama ulivyompa Nu'man? Huyu Nu'man umempa zawadi, umempa sehemu ya mali yako, je, na watoto wengine pia umewapa kama ulivyompa yeye? Qala la, Bashiri akasema hapana, nimempa yeye peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema maneno ambayo alimfunza Bashir, lakini ndiyo kufunzwa sisi vile vile. Mtume akasema fattaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adilu baina auladikum, nafanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Qala Nu'man akasema, farajaa, baba yake akarudi nyumbani, faradda atiyatahu, akakirudisha au akairudisha ile mali ambayo alikuwa amempa, akamrudisha yule ghulam kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii tunajifunza vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo tunajifunza, kitu cha kwanza kabisa ni wanawake wa kiswahaba, namna walivyokuwa wanaithamini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumthamini Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa kama ni kiongozi wa dini. Kwa sababu mwanamama huyu alimwambia mume wake, hichi ulichokifanya sitoridhika nacho mpaka uende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ukamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ikiwa Mtume ataridhia basi utaendelea na jambo lako, na kama Mtume atakataa basi huo ndio utakuwa ni mwisho wa jambo hili. Lakini pia miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwa kupitia hadithi hii ni namna masahaba walivyokuwa wepesi wa kubadilika. Yaani kama alikuwa na maamuzi yake na ana jambo ambalo alikuwa amelifanya, baada ya kupewa maelekezo na Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapo hapo akabadilika na akabadilisha ule msimamo wake, akarekebisha yale makosa yake aliyokuwa ameyafanya, akarudi nyumbani na akarudisha kile ambacho alikuwa amempa mtoto wake. Lakini faida ya mwisho Wazazi wanatakiwa kufanya uadilifu kati ya watoto wao. Umeamua kuwasomesha watoto wako English medium, basi wote wapeleke English medium. Sio kwa sababu huyu unampenda unampeleka English medium, huyu unampeleka kwenye shule za kawaida. Ukifanya hivyo, ujue utakuwa unafanya makosa makubwa sana katika malezi ya kuwalea watoto. Sheikh moja Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim anasema faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu, atakayepuuza na kudharau kumfundisha mtoto wake mambo yatakayomnufaisha katika maisha yake ya hapa hapa duniani na katika mambo yatakayomnufaisha katika maisha yake ya akhera, watarakahu hamalan, na akamwacha hivi hivi amempuuza, faqad asaa ilaihi ghayat alisaa, huyu atakuwa amefanya kosa lililofikia upeo wa juu kabisa katika kukosea. Muislamu anatakiwa kujitahidi kumfundisha mtoto wake mambo ambayo yatamnufaisha katika dunia na akhera. Kisha akasema wa aktharu alawladi inma jaa fasaduhum min qibali alabai. Sheikh akasema na watoto wengi huwa wanaharibika kwa sababu ya yale yanayofanywa na wazazi wao. Kwa hiyo mzazi anaweza akafanya mambo ambayo ni sababu ya kuharibu tabia ya mtoto. Al-khata'u thani, kosa la pili ambalo tunalifanya katika malezi ni anasema ad-du'a'u 'ala al-abna'i au 'ala al-auladi, ni kuwaombea watoto dua mbaya. Wakati mwingine mzazi anakasirika, anachukia, anamwambia mtoto maneno mabaya, anamwambia mtoto, anamwombea mtoto laana, anamwombea mtoto dua mbaya. Na hasa haya yanafanywa na akina mama. Akina mama ni wepesi wa kulani na kutoa laana kwa sababu tu mtoto amemkosea. Hawa watoto ni kweli wakati mwingine wanakera, ni kweli wakati mwingine wanatukosea, lakini unachotakiwa ni kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah aweze kumuongoza. Lakini unapomuita majina mabaya, wakati mwingine inawezekana unamuita mtoto asikii. Mama anasema wewe mbwa anakuita lakini unisikii mbwa wewe. Sasa huyo ni mbwa, aliyemzaa ni nani? Wakati mwingine unaweza ukajitukana na wewe haujui, unamuita ni mbwa. Mtoto huyo umemzaa wewe, na wewe utakuwa nani sasa? Na wewe utakuwa umejiita mbwa. Wewe mal'un, wewe nguruwe, wewe sijui nani, unamuita mtoto maneno nani kwa majina mabaya mabaya. Ndugu zangu katika imani, siku moja tukiwa darasani katika mji wa Madina, Shekhe alikuwa anafundisha tarbia, lakini vile vile alikuwa anafundisha makosa ambayo wanayafanya wazazi katika malezi. Akalitaja kosa hili, akatuhusia ya kwamba mzazi anatakiwa kumwombea mtoto wake dua njema, hata kama ni mkorofi, yawezekana kwa kupitia dua yako mtoto huyo akawa ni mwema. Akatutolea mfano, asema kuna kijana mmoja alikuwa ni mkorofi sana, hamsikilizi mzazi, hamtii mzazi, anamkera mama yake kila siku, mama yake kila siku analia, mama yake kila siku anamchapa. Lakini anapomchapa anamchapa huku anamwambia dua nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamchapa, anamwambia Allah, Allahumma ja'alhu imama almuttaqin, ewe Allah, huyu mtoto ninamchapa kutokana na makosa aliyonikera, kila siku namchapa. Ewe Allah, ninakuomba mjalie mtoto huyu awe ni imamu wa wacha Mungu. Sheikh anakwambia mtoto huyo hivi sasa ni imamu katika Masjidi Nabawi.
Ni imamu katika msikiti wa Mtume, na mpaka hivi sasa ni imamu katika msikiti wa Mtume. Kilichomfikisha hapo sababu ni nini? Sababu ni dua nzuri iliyokuwa inatoka kwa mama yake. Je, ingekuwa anamwambia maneno mabaya mabaya, asingeweza kufikia hapo. Kwa miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya ni wazazi kuwaombea watoto wao dua mbaya. Mzazi anatakiwa kumwombea mtoto wake au watoto wake dua iliyokuwa nzuri. Katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, Jabir anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tad'u ala anfusikum, msijiombee dua mbaya. Wakati mwingine mtu anaweza akajiombea dua mbaya yeye mwenyewe. Kuna siku mama mmoja ananiambia, Shekhe, hakuna dua ya kuomba nijiombee nife. Haya maisha haya yamenichosha, nitaendelea kuteseka na maisha haya mpaka lini? Hakuna dua ambayo mimi mwenyewe nitaiomba ili nife. Sitaki wewe niombee nife, unaweza kupata dhambi kwa Allah. Nataka dua nifundishe dua ambayo nitaiomba mimi, nimuombe Allah anifishe, nife niondoke katika ulimwengu huu. Nikampa hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tad'u ala anfusikum, msijiombee dua mbaya, wala tad'u ala auladikum, na wala msiwaombee watoto wenu dua mbaya, wala tad'u ala amwalikum, na wala msiziombee mali zenu dua mbaya. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaomba dua ikakutana na muda wa kujibiwa dua, ikajibiwa dua hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulikuwa umemwombea mtoto wako dua mbaya, unashangaa mtoto wako anakuwa ni mwenye kuharibika. Miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya katika malezi ni khilafu alwa'di ma'a sighari, ni kukhalifu, ni kuto kutekeleza ahadi ambayo umempa mtoto katika malezi. Wakati mwingine unaweza kumwambia mtoto, endapo utafanya vizuri katika mtihani wako nitakupa zawadi. Akapambana na akafanya vizuri, lakini zawadi humpi. Ukifanya vizuri katika jambo fulani nitakupa zawadi, lakini akafanya vizuri lakini haumpi zawadi. Au nyamaza, nitakupa zawadi. Hasa mnayasema mara nyingi wa mama kwamba nyamaza nitakuletea zawadi. Mtoto ananyamaza lakini haoni zawadi. Haya ni miongoni mwa makosa katika malezi na ni miongoni mwa mambo ambayo yanawaharibu watoto wetu. Ukimwahidi mtoto kama ni pipi, nyamaza nitakupa pipi, nenda kule kwa mnunulie pipi. Fanya vizuri katika mtihani wako nitakupa zawadi. Kweli nenda kampe zawadi. Siku moja nimefika katika madrasa fulani, nikakuta watoto wamepewa ruhusa, wanatakiwa kuondoka kwenda nyumbani. Mwalimu anawaambia watoto, nyinyi baba yenu amesema subirini hapa mswali wa dhuhuri, atakuja kuswalia hapa awachukue. Sema hakuna, baba ni muongo, yule bila kufahamu. Baba ni muongo. Kwa hiyo mtoto anajua mzazi ni muongo kutokana na kudanganywa mara nyingi. Katika hadithi ya Abdullah ibn Amir radiyallahu anhu, Abdullah anasema da'atni ummi yawman, sema siku moja mama yangu aliniita, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'idun fi baitina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa katika nyumba yetu, alienda kuwatembelea. Faqalat, akasema mama Abdullah, anamwambia Abdullah, ha ta'al uitika, njoo kuna kitu nataka nikupe. Anamwita mtoto wake, njoo kuna kitu nataka nikupe. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama aradti an tu'tiyahu, ni kitu gani ambacho unataka kumpa? Qalat tamran, yule mwanamama akasema tende, nimekusudia kumpa tende.
Faqala, Mtume akasema, imma innaki, kaambia imma, hakika wewe, lau lam tu'tihi shay'an, lau ungemuita kwamba njoo nikupe kitu alafu simpe, kutibat alaiki kidhba, ungeandikiwa kwako wewe uongo, ungeandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni muongo. Na uongo ni kitu kibaya. Uongo ni tabia ambayo ameitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema iyyakum walkadhiba, jitahadharisheni na uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo huwa unapelekea kwenye uovu. Wa inna alfujura yahdi ila nar, na hakika uovu unapelekea mtu kwenda kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miongoni mwa makosa yanayofanyika katika malezi ni mzazi kumwahidi mtoto kitu kisha asimpe kile kitu ambacho alikuwa amemwahidi. Al-khata'u rabi, kosa la nne linalofanyika katika malezi, ihmalu suhbati as-saliha, ni mzazi kuzembea kumwelekeza mtoto wake kuwa na marafiki wema. Tarku al-abnai ma'a suhbati sui, kuacha watoto kuendelea kutembea na kukaa na watu waovu, watu wabaya, duna taujihi au muraqaba, pasina kumpa maelekezo na kumchunga mtoto kwamba anapotoka kwenda shuleni huwa anaenda na nani, anaporudi kutoka shule huwa anatembea na nani, anapokuwa anacheza mtaani huwa anacheza na nani. Yaani kuna wazazi ambao hawawafuatilii watoto wao kabisa. Mtoto anatoka muda anaotaka na anarudi muda anaoutaka, wala hata kuulizwa haulizwi. Haya ni makosa makubwa yanayofanyika katika malezi. Mzazi lazima umpe maelekezo mtoto kwamba mtoto wa fulani si mtoto mwema, si unamuona anavuta bangi, si unamuona ni mvuta sigara, si unamuona ni mlevi anakunywa pombe. Unamtahadharisha usitembee na watoto fulani kwa sababu watoto hao si watoto wema. Unapoacha kumpa malezi, unapoacha kumpa maelekezo kwamba anatakiwa afuatane na nani, haya ni makosa ambayo unayafanya. Atakuja kufuatana na watu waovu, watu wabaya, na mwisho wa siku mtoto wako atakuja kuambukizwa tabia mbaya. Al-khata'u al-khamis, kosa la tano, at-tafritu fi ta'limihim ad-din. Mzazi kuzembea, mama kuzembea, baba kuzembea kuwafundisha watoto dini. Yeye anahangaika kuwafundisha tu dunia, elimu ya kidunia, shule, secular, huko ndiko anapokazana, kwa sababu huko anatoa pesa nyingi. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya katika malezi, kuto kuwafundisha watoto wetu dini. Nakuta mtoto amesoma mpaka chuo kikuu, lakini hajui hata namna ya kuchukua udhu. Binti amesoma mpaka amemaliza chuo kikuu, hata namna ya kuoga hajui. Hii ni aibu, na haya ni makosa yanayofanyika katika malezi ya kuwalea watoto wetu. Watoto wetu hawa tunatakiwa tuwafundishe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waijue dini, waielewe dini, waweze kuachana na misemo ambayo haina maana. Kuna misemo ya mitaani, mfano kuna msemo watu wengi wanasema mwanamke hana dini, mwanamke hana dini. Ina maana akija mpagani anaruhusiwa mchukue, akija mnasara anaruhusiwa mchukue, akija Myahudi anaruhusiwa mchukue. Wanasema dini ya mwanamke ni huko anakoenda. Misemo kama hii, mtoto kama hajui dini, binti ataona maneno haya ni ya sawasawa kwamba mimi sina dini.
Huko nitakapokwenda nitafuata dini ya huko. Ndipo utakuta binti ana mchumba ambaye si Muislamu na mzazi analiridhia hilo. Kwa katika makosa tunayofanya katika malezi ni kuto kumfundisha mtoto dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwafundisheni watoto wetu dini na tuwaeleze kunako na thamani ya dini. Ifikie mahala mtoto aone kwamba dini ni kitu cha thamani. Lakini leo hii watoto wetu hawaoni thamani ya dini kutokana na kwamba sisi wenyewe hatuoni thamani ya dini. Sasa kama haujampeleka madrasa, ataswalije? Atafanyaje ibada? Na hao watoto wanatakiwa waamrishwe kuswali. Na miongoni mwa makosa tunayofanya katika malezi ni kuto kuamrisha watoto wetu kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali nao wakiwa wana umri wa miaka 7. Mtoto anapofikia umri wa miaka 7 anatakiwa kuamrishwa kuanza kuswali. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na wachapeni, wapigeni wanapoanza kuswali pale wanapofikisha umri wa miaka 10. Na hadithi hii pia ina mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata katika hadithi hii ni kwamba wanaotakiwa kuamrishwa kuswali ni watoto wote, wa kike na wa kiume, wanatakiwa wawe ni wenye kuswali. Lakini miongoni mwa faida tunazopata kwa kupitia hadithi hii kwamba watoto wanatakiwa kuamrishwa kuswali swala 5, sio baadhi ya swala. Mtume aliposema muru auladakum biswala, waamrisheni watoto wenu kuswali, ni swala zote 5. Akhta, makosa yanafanyika katika malezi, makosa ni mengi, lakini hapa naambiwa muda umeisha, nitamalizia na kosa la mwisho ni tarduhum au tarduhu min albayt. Miongoni mwa makosa ambayo tunayafanya katika malezi ni mzazi kumfukuza mtoto nyumbani. Amemkera, amemuudhi, anampa maelekezo haelekei, anamwambia muda wa kuwa haunisikilizi, ondoka nyumbani kwangu, wewe sio mtoto wako, mimi sio mama yako. Kama ni baba anamwambia mimi sio baba yako, nenda ukatafute baba yako. Anamfukuza nyumbani. Haya ni miongoni mwa makosa yanayofanyika katika malezi, unamfukuza nyumbani. Hebu nafikiri ni nani watakaompokea huyo mtoto? Huyo umemfukuza kwa sababu ya mabaya ambayo umeyaona anayafanya. Umemfukuza, amekwenda huko mtaani, watakaompokea ni akina nani? Watakaompokea ni waovu waliomfundisha tabia hiyo, na huko atakapokwenda atakuwa ni mbaya zaidi. Kwa ni bora kubakia nyumbani ukaendelea kumpa maelekezo, ukaendelea kumpa nasaha na maelekezo, huenda kuna siku anaweza akabadilika. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa muhadhara wangu. Yaliyobaki tutakuja kuyamalizia katika siku nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.